Nataka kuwa surgeon.
Ai wewe.
Mimi nataka kuwa surgeon sasa kijana ako na dreadlocks.
Eh?
Kijana bwana amekuwa
Hiyo story unajua vile unajua wewe ulikuwa mode mazee. Nafaa tuendelee story baadaye.
Kijana ni nini? Ben ni nini?
Oscar, teacher on duty, teacher on duty.
Hii bwana sisi
Huyu hata wewe ulikuwa unataka kuniletea maua.
Buda, hii yangu naikata bro. Hii yangu naikata bro. Haiwezi bana.
By the way,
Lakini by the way Valentine mazee inafaa pia to show some love
Yeah.
Si ndio?
kwa kila mtu, si wale
Maana na test ingine different.
Nenda kanua sukuma bana kwa mama fulani hapo. Sasa ule mwenye nilimpita bana akanicheka, alafu baadaye akaniona narudi na zile mboga. Imagine la kupika hiyo mboga haikuiva.
Hata mchezo kijana.
Haikuiva.
What up guys, maze karibuni tena. This is our fourth episode and by the way we appreciate the love sana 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 kama kawaida. Your boy Lalahi hapa.
It's your boy Jeff over here.
Kama kawa kama dawa Ben Mshila. Mazee.
Mnasemaje wanaume?
Imekuwa tu noma sana.
This is the week by this. Unajua hii ni ile wiki watu wengi wameshinda wakingoja. Bado siku ngapi by the way? Ish.
Wewe unacheki calendar?
Si kuna watu wanahesabu mkuu. Unajua kuna watu naambiwa kule washanyoa wanangoja.
Study wanangoja tu ball yani.
Wanangoja tu hiyo date ifike mazee.
Yo.
Leo ndio hiyo, leo inaitwa Valentines Edition.
Okay.
Kijana, unapeleka mtu out?
Sisi ni Men's Conference.
Acha mchezo bana.
Tutakuwa na
Mwezi kwa nyote mnafanya, nyote mnajifanya nyinyi ndio wale mataliban buda bana. At least kukue kuna moja, kuna mmoja anapelekana out bana. Ben,
Niambie.
Najua huwezi kosa form. Wewe naye najua kwa
Mazee, nakwambia form ni mob mazee.
Wallahi.
Ni mingi sana mpaka yani inabidi sasa I need to nafaa nitengeze committee.
Okay.
Acha mchezo.
Yeah.
Kwa hivyo request ni mingi sana
Okay.
Mingi sana.
kutoka.
Nafaa nitengeze committee sasa tupange tu analyze.
Okay.
Eh?
Talking of committee.
Analyze nani anapelekwa bana?
Mpaka tu analyze.
Wazi. Eri wewe uko na form.
Bana.
Eri wewe uko na form. Sisi mimi mwenyewe personally form niko nao ni ya, form niko nao yani ni ya kitanda yangu tu mkuu kama kawa. And ni make sure data iko hapo. Sisi ni wale FBI tutaenda kule sasa tukiwaangalia wale wenye waliachwa, wale wenye wameambiwa good night leo nalala mapema, wale wameambiwa leo stima hakuna, wale wenye leo wameambiwa babe leo niko kwa mamangu.
Zi, kuna ile cheki. Kuna ile story ya ile WhatsApp status. Sasa restrictions utaona huyu amepost dem mwingine.
By the way, hizi ndio times watu wanablokiwa kwa status by the way.
Vibaya sana.
Unadhania umepostiwa hapo unapendwa, kumbe ni una view peke yako.
Alhamdulillah mimi kijana wa Mombasa, nashukuru bana. Yaani mimi ni yule ambaye yani ya jamaa yule wa malavidavi tu yani.
Kijana vidavi. Okay.
Eti.
Wewe umesema you are in for that love.
Jamaa nyinyi Shida yenu unajua niliona mmeingia group ya Stingy Men Association.
Hakuna story
Mwanaume anateseka tu hivyo.
Hakuna Hakuna story ya stingy.
Hakuna story na kukuwa stingy bana. You have to plan for your money bana. Hii pesa bana utafute mtu, hii pesa unajitafutia wewe mwenyewe bana.
Tena lalai naona ati pale admin. Buda.
Chairman's Conference.
Eh?
Chairman's Conference. Ama inaletwa kitandani.
Mimi buda, by the way kuna chairman's, hata nilikuwa nimesahau bana.
Men's Conference yani.
By the way, si ndio? Kijana ulisema unakuwa organizer.
Hapo niko na ngoa katikati na tuanalyze cheki venye ana cheki. Oh, sema 400, oh, madam 400 lala nao aje. Atupatie tips pa.
Atupatie tips.
Pa.
Alifanyaje mkuu?
Bana, Bana, na mademu wana enjoy.
Na akazirekodi zote.
So unasema tu una invite nani?
Engonga.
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 Anataka Engonga akuje agonge. Sasa Engonga atagonga nani?
Itakuwa conference.
Engonga amezoea kugonga bro. Wewe unampeleka men's conference nini kijana?
Men's conference, bro. Tips, you know, check tips bro.
Tips.
Yeah, mia, Madem 400 bro.
Awapatie tips bana.
If ndio tunasikia jamaa aligonga sijui hadi mtoto wa prezo sijui. Buda.
Jamaa.
Sasa nyinyi endeni men's conference.
Okay.
Mwende mjinice huko. Hata kwanza hakuna kujinice. Huko ni sabuni ndo zitakuwa zinauzwa. Huko.
Na Remi, sasa
Masponsor wetu tunawajua. Masponsor wetu tunawajua.
Ama ni mafuta ya Pididi.
Wacha
You know your sponsors.
Ama ni mafuta ya Pididi inatumika huko.
Kwanza tumejua
Talking of which bana, story ya Pididi, Ache.
Unataka story za Pididi.
Bro.
By the mkuu, before tukutane hapa mazee. Mimi kuna story imenitouch. Yeah, yani ni ka side nini. Mazee kuna story imenitouch. Unaona hizo time nimetoka huko nikishughulikia business ni nini.
Okay.
Mazee kuna madam alikuwa nyuma yangu bro.
Madam.
Madam fulani alikuwa nyuma yangu na mtoto.
And then there was a lady pia ako mbele yangu, like mi nilikuwa mbele, then huyu lady akapita, so alikuwa katikati, and then huyu madam, bwana, madam najua alisimamisha huyo dem hapa akimwomba kazi, bro. Ambia madam, niko na mtoto hapa, naomba tu kazi hata kama ni ya kusafisha. Budo, kitu imenihit bana. Alafu nikiangalia nilikuwa nimesahau simu kwa duka. Yani nilikuwa nimejiambia ningekuwa hapo na phone bana. Imagine ukiangalia kwa simu una like kwa mfuko sikuwa na shit. Hebu ndio kitu kuna venye imenitouch. Nikafikiria hizi situations za hawa wase, kuna watu wana hustle huko mtaani.
Niulize.
Unapata hata pale karibu na base pale unapatanga kuna madam pale ako na anauza maembe pale chini. Maze. Why, maze, vijana ama wa Kenya bana, mbona tusisupport hao watu maze? Support huyu mtu mwenye anauza hapa chini manyanya, manini, like huwa anauza za 10 10. We need to support those people bana. Hata mimi niko kwa ground kule bana.
The local.
Hizo support ndio watu wanataka. Huyu mtu anafanya hiyo kusurvive maze. Unajua? Anafanya hiyo kusurvive hapo.
Lakini Vini, wajua umesema, unajua najaribu kule ku digest, umesema madhe, umesema dem.
Mimi ni kijana. Unajua macho ni ya mwanaume. So
Okay, umeweka.
I'm digesting. I was like, okay, Vini sasa ameanza charity.
Huyu mother, huyu mother.
Ako edible ama
Like ni kitu nilifanya tu ku over here. Mimi nilikuwa niko mbele. Then mother nikafanya tu over here kimama, naomba kazi madam, hata kama ni ya kusafisha. So ika bring back to akili yangu. Baadhi kuna mama wanateseka huku nje na anataka tu akuje kuosha tu hiyo nguo ama akuje tu amop nyumba.
Mama fua.
Umpatie tu soya hata appreciate, ama umpatie tu chakula lunch. Unaona?
Ah, ni kweli, ni kweli.
Akule tu ama alishe mtoto. Unaona kitu kaa hiyo. So kuna watu huku chini wana hustle, kuna mama huku wanaenda mbio, kuna mabudu, watu wanazungusha manguo, kuna mahawkers huku. Watu wakiona na dharau bwana nisumbua, but hiyo ndio kitu wanafanya. Hiyo ndio kitu wanafanya.
Kabisa.
We need to like mazungupatana na huyo mtu, support these people. These people need this. Yani wanafanya hii kusurvive. They're not doing it kujienrich hata wakuwe matajiri. Niende nikapate supper nipelekee family.
True.
You see?
Ni kweli.
Bwana, si stories za kama hiyo unapata mimi niko busy nauza. Mtu man, I remember tukikuwa na yeye kuna time ulikuwa unanichapia hiyo story bwana. Unapata mtu anakuja akiwa na pesa, anapitanga hapo na shopping mazee, anatembea yani, hata sasa anatembea hata hizi kukuangalia. But ile siku hana hiyo pesa, wewe ndio Ben mazee, leo nimekuja nataka unisaidie 1 2 3.
It's true, kweli. On that hiyo kuhusu hiyo story mazee, mi nataka ni generalize. Mazee, unaona kule nje watu wana hustle. Whenever you see those mothers au madem au wanaume wenye wana hawk vitu, mazee, hata kama hutaki kununua mazee, we buy tu.
Mazee, Just buy mazee, support these people.
Manake ujui kama ni kitu gani ana go through.
They really need it, man.
We buy, support ikiwezekana bana, unaweza buy hata friends wako, mnaweza kuwa mko mahali base mnapiga tu story pale za jaba, alafu msee anapita, mwambie bana, boys mazee, hebu shikeni shikeni hapa mayai mbili tatu, ama jamaa shikeni shikeni miwa mazee, inaweza kuwa ina support mtu na pia inakujengea place seven.
Mazee bana. Ina support mtu, unaona? Yeah. Sawa, Si ndio, si lazima uende church.
Unajua si lazima uende church ndio kuwe saint.
Saa zingine tu huku chini tu ukipatana na mtu anahitaji and you show up, man. Hata kama ni 10 bob, it counts to someone, unaona?
Yeah, big time.
Hizo tena bado tunarudi tu unapatanga ma friends. Mimi niko na friends, but unapata mtu anakuja kwa biz yako. Hata ajuangi unauza nini hapo. Yeye amekuja amekufuata wewe ma story, but time anataka kwenda kununua kitu anasahau kama this friend of mine anauza hii kitu, anaenda ananunua place ingine. Ujipatana na hizo situations. Well, you have friends wanakuja hapo wanashinda naye, they mnapiga mastori, but ikifika time ya kwenda kununua anasahau hadi kama kuna. Mimi nakuanga na watu bana, mtu mmekaa hapo mnapiga mastori and then time mteja amefika anaona sasa mtu akipima hiyo ndio, ah bro, unakuanga na hii kitu kumbe hapa kwa shop.
Bro, hao wako.
Like mazee, mbona lakini kwanza wanaume bwana, mama vijana huko mtaani.
Mazee noma.
Ubro code iko wapi bro?
Noma.
Ah, bro code bro.
Noma. Noma.
Okay.
Ubro code iko wapi? Mi bana, sisi as youth mazee tunashinda, mi nitashinda nikiongea story tuna ma boys mazee. Bana, support mazee, ubro code. Ubro code huku nje unajua ni muhimu sana.
Kabisa.
Sasa hii imefika mahali sisi mavijana against wazee.
Wazee.
Unajua sasa hii wazee ndo wako na pesa bro. Mavijana we are still fighting for that space huko juu.
Fighting, yeah, actually, yeah.
Unaona tunafightia pia sisi tuonekane.
Tujaribu yani ile kuonekana yani.
But bana.
Yeah.
But sinaona pia hakuna venye utafika huko juu solo.
Hauwezi.
Hatuwezi, hatuwezi
Hauwezi, bro.
Unaona? Hakuna venye utafika huko juu solo bana. This person huyu ameanza leo na anauza Enda pale mazee, enda pale, support a brother.
Unaambiwa brick by brick.
Unaona? Bwana, brick by brick. One person, mtu mse mmoja akitoka block, buda, that's an added advantage to whether atakuja atawa.
Sasa
Unajua kuna ile watu wanasema, oh, ati aomoke atutoroke.
Mimi nisikie For instance, mimi sikia lalai yetu imetoka block. Niko nyuma yako kijana.
Si ndio?
Vibaya sana. Na nimesema kwa kamera, ile siku ataomoka. Haya.
Umesema uko hapo mbaya sana nyuma nyuma.
Don't try it. It's either you nitakuwa nyuma yako ama I do to the kiss you brother.
Yeah man, mouse.
Vini, lakini lalai mazee, una hiyo issue umeraise mazee ni issue very crucial.
Si ndio man?
Mimi nimekam kurealize, mimi am an entrepreneur by the way.
Yeah.
I do hustle. Unaona? Basi unakuta wale watu ambao wanakujua sana sana ndo wanakuanga enemies of progress.
Actually, yeah.
Enemies mazee, mtu anakuja hapo.
Enemies of progress, na ninawajua, ni vile siwezi kuwataja, lakini enemies
Exactly. Huwezi wataja, unaona?
Buda rela.
of niko mazee ni venye nimecatch mazee.
Bwana, acha Ben
Relax, buda.
Nataka tu yani
aongee itoke, unaona?
Tutoke.
mazee. Unapata msee yani mazee anakujua kabisa yani nini anakuja pale mazee, una expect huyu jamaa
Okay.
Bwana, this is
ananijua ndo anafaa kuniinua.
yeah.
Yeah.
Lakini mazee kumbe ndo msee anakuwa chawa mbaya.
Sikia.
Chawa. Imagine msee kwa biz mazee, hii kitu ni real mazee, na hii kitu mazee inaniuma sana. Unakuta msee wakati hana do mazee anakuja akinyenyekea mazee, Ben mazee, kuna bla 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 bla, sijui watoto mazee hawajakula siku mbili
Nisaidie 1 2 3 ama leo nataka ni hawajakula bla bla
Yeah, okay,
tatu,
bla.
yeah.
Yeah.
na unajua kabisa huyu msee yani roho yake ni ile yani kuna venye yani huyu msee ni msee wa chachi chachi nini, so kuna venye yani hawezi mind, unaona.
Yeah. Hawezi mind, acha tu nimwokolee.
So mimi nami na Ukristo yangu ni nini, kupenda Mungu sana, najipata nimesaidia ile msee atapata do, anakuja na kupita kama akujui.
Umesaidia.
Kwanza anakuja leo tu madharau, kitu fulani unauza pesa ngapi? Naambia ni kitu fulani, akuta wewe mbona uko ghali, mbona wenzako wanauza, anakupangia mpaka bei.
Mbona uko ghali kwanza?
Asha.
Ukiangalia ameshika tao kwa mkono, ndio ameenda.
Amen.
Mazee tupendane bana.
Vijana saa hii mazee, ukisema ati sijui ati kila mtu afight kivyake, we are not going to make it. Acha tusidanganyane, maybe uangukie mumama hapo, uangukie mzungu somewhere, you see, labda kukuwe na hizo shortcuts, but hizi hustle za mtaa, hustle
Yeah.
Hustle za mtaa.
za mtaa hizi legit zenye sisi tunazichapa huko mko, man, you need to support each other bana, otherwise mtabaki tu hapo bana.
Lakini Vini umegusia kuhusu kuwa na mumama. Mazee yani inashangaa yani bana. Sijui ni nini. Kuna time mazee yani wase walikuwa wanakuja bana. Mama bana. Ati nini nini nini
Okay.
Kijana mdogo,
Kijana una
box pale kijana
kijana mdogo, kijana
shining star. The shining star. The shining star. Okay.
kijana nataka nikakuweke kwa nyumba utulie.
Bana, lakini mimi naye ni nani?
Sema baby boy.
Nilitoka mbio sana.
Eh?
Mazee brotherhood poleni, lakini I had to run.
Unasema utaki kutoka block bro.
Zizi. Mazee.
Eh?
Hapana. Hapana mazee.
Hizo chances na kijana wangu. Ache ni nyamaze, ache ni nyamaze. Hizo chances.
Ai, buda. Buda sahi.
Lakini pia wanakuanga na kula.
Sahi.
Time wasted, time wasted.
Sahi. Ah, ai, nayo nayo.
Time wasted, time wasted. Cannot be recovered, bro.
Sahi nayo nayo. Sahi.
Sasa hii yenyewe acha tupambane tu kiume, au sio?
Ish.
Yeah.
Bana, okay, Tunapiga tupige hustle, but unapata hata sometimes biashara yako inaweza anguka na unapata watu wame contribute to the failure of your business.
Kiume.
Most of the time napatanga ni watu tu within your cycle, you know that, right?
Kabisa.
Somebody anakuja hapo anacheka na wewe, ako poa na wewe, but
Ish.
Loan, yani anakuomba loan ya kitu kama hiyo.
unaona, like what they do mostly, they drain you.
Drain you.
Unaona, aya bro mazee usinipei, bro mazee usinipei, bro mazee usinyokole, unaona, and busy naenda mkuu, busy naenda, unapata watu wanakuja kukusupport na the people you don't even know.
Inaanguka ukiona.
Stock inaisha.
Kabisa.
Your homies can't do that.
Can't do that, yeah.
Never.
Unaona, but ukifail, the moment ukifail, they're the first people ambao watakuchekelea hapo. You see, we need to support. Mimi naona vijana bwana, vijana sasa tunafaa kusupport.
Utasikia boys, utasikia boys.
We need to do that, man.
Ile mbaya.
Utasikia ile time umeamka utasikia boys alikuwa anaringa stuff hizo vitu kama hivi na hivi, lakini cheki.
Eh?
Mimi nasemaje? Be you.
Ndio.
Shona. Alafu tena kile nimelearn kwa watu wawili. Yaani cheki, usisahau kwenye umetoka.
Mazee, muhimu sana, si ndio?
Usisahau kwenye umetoka.
Eh, muhimu bwana.
Once umetoka mwanzo ume make step the other step. Usisahau penye umetoka.
Yeah. Si ndio?
100.
Kabisa.
Background ina matter sana, alafu yani vitu mingi zina, I think everything ina happen kwa mtu for a reason, unaona?
Yeah.
Eh, mazee.
Kuna reason uko na life yako, kuna reason mimi niko na life yangu, kuna reason kila mtu amepitia shit zake.
Kabisa.
Unapata sasa?
Yeah.
But sasa unaona destiny inatukutanisha.
Tuonyeshe
Tukimeet hivi mavijana bana, Ben unapiga biz 1 2 3. Is there somehow unaweza nikachip in nikainua kijana wangu?
Mazee.
Mkuu, mi niko na hii bro, nipe hii 1 2 3. You see, nitatoka hapo but unajiambia ndani ya roho, at least mtu fulani lalai leo amekuja amenisupport. You see that, right?
Amenisupport, amenijenga.
Ukikuja hapo, mkuu leo niko na form 1 2 3, leo nataka nifikie hapo, nataka kuchukua hii na hii na hii. You see, ukinisupport muda unatokanga hapo unasikia hata kama si pesa mingi but ni mori wangu amekuja
Yeah.
Unasikia kale ka energy yani leo mazee.
You see bana, but sasa mtu anakujaga tu hapo ni mastori tu.
Sasa
Ni mastori tu.
Kuna ile quote inasemaje?
Yeah.
When you win, I will not forget. Ushaona?
So it's a win-win.
Unaona sasa?
It's a win-win situation.
But tena you do this, don't usifanye kila tuna support mori wako ati in the name of unataka something in return.
Yeah. Hiyo ni mbaya.
We support yule jamaa cause bana tunatoana blocks zote. Wewe ukitoka ni -1.
So, yeah.
You see, ukikuja ukisaidia well and good.
Ndio hivyo kabisa ukitoka
Ukiamua bana next time ni gari ziko tinted fit pia.
Tambua there'll be signs.
Unaona sasa? There will be signs, but muda vijana I don't know, but mimi na feel watu huku wanahitiana bana, vijana wanachukiana huku nje bana.
There'll be signs, yeah.
Kijana hataki kuona kijana mwenzake amefika mahali.
Yeah. Ni kama compare.
Hataki kuona umemake effort tu mahali.
Mi naona ni juu ya ile pia pressure.
Pia
Unajua people, hakuna mtu anataka kukubali
mtu akue juu yake ama
juu yake, alafu pia kuna ile yani hakuna mtu anataka kungoja moment yake. Unajua kila mtu ako na moment yake.
yes, sahihi. Social media pia ndo inatu influence bana.
Social media inapeleka watu mbio. Mtu anasahau kila mtu ako na moment.
Wow.
Kuna msee unaweza kuwa maybe umemaliza chuo kitambo, alafu bado moment yako haijafika, na kuna msee amemaliza jana already usikia
Yeah. Haija.
Yeah.
ako mbele,
Yeah.
Ama kuna Benz ametulia.
unaanza tu hate. Unaona?
Vitu zina kila mtu bwana, ndio nilikuwa nasema hivi sababu bwana, like kuomoka ina deadline.
Haina deadline mazee.
Kuomoka ina deadline as long as unajituma, as long as whatever it is unafanya unaamini this is what I want, hii ndio passion yangu. Unajituma, unaamka asubuhi, unarudi kwa nyumba umefanya, whether umerudi na do hujarudi na do, but this is my passion, this is sichoki.
Usichoke tu
Kuomoka inanga deadline mazi. As long as hujaingia kwa kaburi, as long as hujakufa, hujazikwa, hainanga whether utakuwa 20 utakuwa 50. Maze. At the end of the day kitu haina deadline. We fanya hustle yako, piga hustle yako legit, iko siku itajipa. Iko siku saja atamulika, si ndio maze?
kabisa.
There'll be signs.
There will be signs.
Yeah, actually, yeah, there'll be signs.
But so tujitume huku, ukipata ka chance, alafu ukipata kuna mtu pale chini, kuna penye wewe uko kwa situation wewe unaweza saidia watu. Buda, watu wanalala njaa huko nje bana.
Actually,
Watu wanalala njaa huko nje. I've seen some. Watu wanalala njaa huko nje man.
talking of which,
Na people wanakufa tu ile silently, unaona wewe huwezi jua, but kwanza sana sana hawa mama wenye unapata kuna watoto, unapata mama amebeba mtoto kwa mgongo anazunguka, anataka akufulie, mwingine anauza mahindi, mwingine anauza
yeah.
Mazee, yani ni kweli.
maembe, and you can't mazee, na anauza na 20 bob, but huwezi msupport. Why?
Talking of
Wewe unahitaji, unajua sisi bado ni responsibilities hazijakuwa hivyo mingi sana, but kuna mtu ye plan yake tu ni acha nikakule, unasi
Kakule.
Oyugi unasemaje?
Talking of which, kwa history ya mama the, unaweza pata cheki saa zingine si ujisahau, unaona? Unaweza fika hivyo cheki niko na kama tao tatu hivi chini naenda shopping. Jana najisahau naenda super tayari ile pap.
Tao tatu na
ndio hiyo,
Alafu cheki
supana tao tatu.
unaona,
abuda.
ndio hiyo kitu, ndio hiyo kitu, ndio kitu nilikuwa naongelea bana.
Bachelor. Bachelor uko vizuri buda. Bachelor uko vizuri bana.
Usipite mama mboga pale, unaacha manyanya, unaenda kununua nyanya supermarket bana, wakati mama mboga unaweza msupport hapa bana, unaona.
Mama mboga bana pale supermarket bana ama Kels. Mwanzo sasa hivi kuna hii stuff sijui ana advertise paka kwa duka kwa TV sijui Quickmart nini. Support ile mama mboga pale bana. Kasongo cheki.
Oyugi, ushaikuwa na mama mboga ukanunua kitu nini place ingine bahati mbaya, alafu ukakuja ukapata kumbe alikuwa hapo, ulikuwa umesahau. Design una mama mboga nakupatianga macho. Kuna mwingine hapa chini mkuu anakuangalianga ni kama umemcheat mkuu.
Na vile ni mabeshte bana. Oh yeah,
Napitanga hapa na sitaki kumwangalia because you're feeling guilty man.
Hizo moments ziko bana.
guilty bana.
Ziko hizo moments, lakini saa ingine
Kuna mama yuko hapa hivi nikipitanga na kamfuko yangu. Wow. Hata siku hizi imebidi sasa nimezoea, siku hizi nachukua tu hapo chini juu.
lakini saa ingine inabidi unakauka bana kama mwanaume, yani unakaa unapita yani.
Hata kakauka vipi bro?
Sio yani ile design ya kwani unapita kama uko kwa parade yani hata uangalii nini.
Uangalie lile.
Unasema mimi focus.
I don't give a fuck bana.
Una focus unasema Mission lazima ikuwe accomplished.
Sasa kuna mama mboga huko anakuanga entitled bwana.
Umeenda.
The moment umeenda tu kununua kwake once, huyo anakuanga ni mtu wake, asikuone kununua place ingine tena.
Na umeenda
Hiyo ni beef.
na umenunua stock ya maana kwake. Kama hiyo so.
No, hiyo once. Huyu ni mteja wangu, huyu ni kijana wangu. Next time ukienda ununue place ingine.
Ama uende alafu
Mimi nakwambia.
Alafu ukue maybe unatumanga tusichana twako huko. Ah, kijana unachomewa wewe. Kijana utachomewa.
Mimi mazee niko na ka experience yani.
Eh?
Kuna day mazee ule mama mboga wangu niliamua leo acha nijaribu kutest another supplier, jaribu leo kidogo.
Ah, ujaribu, maybe huko kuna test ingine different.
Nenda kanunua sukuma bana kwa mama fulani hapo. Sasa ule mwenye nilimpita bana akanicheka, alafu baadaye akaniona narudi na zile mboga. Imagine la kupika hiyo mboga haikuiva.
Hata mchezo kijana.
Haikuiva.
Unaacha kitu kidogo, mama alikuwa kabila gani?
Ben anasema bana mboga iko mkuu alikuwa kabila gani wa madam bana?
Mazee alikuwa Mkamba mazee.
Oh my God, oh my God,
I'm sorry to say that mazee.
Kumbe you are dealing with the Kamba bro.
yeah. Hey.
Kumbe una deal na watu wetu wa maembe bro.
Lakini ndio hivyo, ili happen, lakini sasa
Lakini ogopa Wakamba, ogopa Wakamba, Mungu asamehe, lakini ogopa Wakamba.
Hakuna mai.
nililearn kitu lakini.
Eh?
Eh?
Nililearn kitu.
Okay.
Yeah, nililearn always walk with your Bible.
Always walk.
Always.
Hey, usikose kutembea na hiyo Biblia yako kabisa.
Yeah, okay.
Yeah.
God akuprotect.
God akuprotect mazee.
Muhimu sana man, muhimu sana.
Kabisa.
By the way, tukirudi kwa hizo dish, nini story na Valentine man. But unajua Valentine sasa wanaenda madina nini nini. Mkuu unaweza kubali situation where mmetoka hiyo dinner bwana, obvious. Alafu after hapo dem anakuambia si we go at my place.
Okay.
How do you feel about spending a night at a woman's place man?
Ai, hapana.
Unaweza spend a night kwa dem ama if unaweza, are you like unakuanga comfortable ama unafanya tu juu situation imelazimisha?
Comfortable kama mimi ndo nalipa rent. Kama ulipi, hey, kijana.
Buda mwanaume usiwahi lala, usiwahi lala nyumba ya dem kama ulipi rent maze.
Kama ulipi bana,
Don't do that.
Zasikia. Ushasikia ngong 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 buda.
Walai.
Hizi kabati za kwanga hapa.
Ish.
Ni worst experience. Usijaribu kulala kwa dem bro.
Si ndio?
Kwa nini mazee?
Usijaribu kulala kwa dem.
Mbona?
Ah buda,
Mbona?
Ushajifuta, ushaingia kwa apartment ya
Unajua
buda ushaikuwa kwa hiyo situation na mlango inabishwa hapo. And you don't know ni nani anagonga mlango.
Alafu anabisha alafu.
Na si kwako, ni kwa dem.
Si kwangu ni kwa dem sasa.
Na humjui vizuri hata udem mwenyewe.
Okay, hapo kwa kusimjui vizuri ni sawa, lakini sasa hapo kwa kubisha sasa mbona anakuja times yake?
Alafu sasa umefunga towel. Sasa wewe pia labda time si yako ni labda ulikuwa backup plan labda, alafu sasa the main plan ndio wako kwa mlango.
Zimekuwa lakini pia mazee mnafahamu na mnafahamu je pia mazee kuna mademu wamejiestablish mazee. Kuna mademu mazee huko nje bana wamejiestablish bana.
Yeah.
establish kiaje yani.
Demu anajilipia rent.
Okay.
Demu ana hustle.
Okay.
Okay.
Akikwambia mazee leo si unaweza
Unaweza, can you spend a night today? Can you spend a night here?
unaweza pop in. Azamani ni nini ni nini? Kwanza lazima ucheki rada kwanza.
Kama kuje kwangu story.
Lazima ucheki rada.
Bro mimi, mazee.
Lazima utafute rada kwanza.
Ah bro, mi kwangu, man, inakuwa tricky cause utakuwa na couple but every time tuko tuna anything can happen, but unaweza kujua hapo na unapigwa risasi hapo kumbe ni wife wa mtu.
Unasikia bana bana.
Rule number 1, secure perimeter.
Hakuna perimeter buda.
How do you secure a perimeter wakati ni ka Valentine date kame happen alafu all of a sudden umekuwa offered let's go to my place?
Wasema check, wasema secure perimeter la hiyo wakati kitambo Walls of Jericho tu ni trumpets ile boom boom zikavunjika.
Au sio?
Wasema secure perimeter bro, hata kidogo bro.
Man, au sio?
Kama siku imefika imefika. Talking of which, nilikuwa na best yangu alienda kulala kwa dem. Imagine venye hiyo siku alishika tule pap. Guess dem alimintroduce kama nani? Babe, aki huyu ni yule girlfriend wangu nilikuwa nakwambia. Bana.
Kijana cha mchezo.
Kijana ilibidi ameact kama gay. Okay, bro, niliisha. Unajua hiyo story. Kasema buda usiwahi lala kwa dem bro.
Walai.
Lala penye kuna buda, usiwahi lala kwa dem.
Mi lakini na feel mazee hiyo, na feel
Usiwahi lala kwa dem bro.
mazee hiyo, hizo ni stories za 1960 huko bana. Sasa hizi bana ma times zimechange.
1960.
Buda, buda, kuna mademu wanafungua.
Useme 1960 buda. Kugongewa haina comeback bro.
Buda, kuna mademu huku nje bwana. Mlango inafunguliwa, huyo anaingia, huyo anatoka. Alafu umejipeleka umejipata hapo.
Yeah. Okay.
Si umejipeleka, umeambiwa utwende.
Wewe unaingia. Ah, mimi siendi kwa dem.
Uweze na kwa dem bana.
Mimi kulala kwa dem hiyo nao ni tricky. Siwezi risk.
Hauwezi risk, bro.
Ah, siwezi risk basi.
Usi risk, bro.
Ah, siwezi risk. Wewe kuja kwangu. Kama huwezi kuja kwangu bana, acha kila mtu alale kwake.
Lakini sasa unajua mademu na picture differently.
Siwezi risk.
Nyote mweke kwa bracket moja.
Si.
Nyote mweka katika bracket moja.
Si story Si story.
Hapo na kudisagree, bro.
Buda ukienda mahali siku moja utolewe mbio bwana, utasema ati utaweka watu kwa bracket mbili tofauti.
Sasa wewe nakwambia sasa how can you advise a fellow man without an experience?
How do you know kwamba ita happen the same? Sasa si mimi niko na hiyo experience.
Hapana jaribu. Hapana jaribu. Hapana jaribu baba.
Sasa
So ulilala.
si mimi niko na hiyo experience.
Sasa wewe how can you call yourself experienced?
Usingizi ni ile
You don't have an experience.
Mtu unalalanga na macho moja mkuu.
Usingizi ni ile high school, eh?
Unaamka asubuhi itafika saa ngapi?
Eh, saa ngapi bana?
Ish. Na asubuhi ikifikanga unaamka hapa hata hujaamshwa. Kwani unaenda mapema? Nitaenda kubrush kwangu. Eh bro.
Ama unasema umechelewa kazi ya.
Lakini nakuanga na feeling weird.
Eh man, kuna tu feeling fulani ya boys tu kilala kwa dem. Kuna feeling tu fulani.
Unasikia hata kama unasikia kama masculinity kiasi kamepungua pungua bana.
Kuna venye alafu sasa unajua kuna madem wengine, kuna madem pia kuna hii tabia unapata ukienda kwake. Sasa yeye ndo anataka kukuwa king of the house.
Eh, unaambia cheki hebu vai.
Anataka kucontrol kwake.
Eh, yeah.
Hujaipata kwa hiyo situation ban. Sasa juu uko kwake sasa you have to do you have to do venye mimi nataka.
Mazee kwanza unajua sasa
Eh bwana, sasa wewe ndo unaambiwa eh?
Akwambia sikia. Sasa ilala sikia. Sasa ni wewe sasa umeenda kwa dem. Ambia ilala this wig looks good on you. Hebu chapa alafu chapa lipstick kiasi hivi.
Man.
Ah.
Mazee bro nyanya. Mbona mimi na feel nyuma. The way me
Si nyuma kwani story tunaongea si za kitambo mkuu.
Sisi za kitambo bro. We know what we are talking about. Eh?
Okay.
Eh, talking.
mazee it depends on how you take care of your woman. Kwanza ukipata ile invite ni kama umepata invite ya kwenda State House. Kuna kale ka feeling yani leo
Kwa mwanaume mwanaume ndio unafaa iwe status bro.
Ati ya kwenda State House. Okay.
yani kuna sikia basi kuna kale ka feeling ya kwamba yani ni kama yani leo
Unafaa iwe palace bro. Okay.
Leo nimeinvitiwa huko.
invitiwa yani una energy inakuja mingi sana, marashi kibao nini nini pale.
Marashi kibao.
Alafu sasa if you treat your woman right,
Kama ni
Okay.
she'll treat you right. Like ukifika pale ni nini ameandaandaa pale ni nini, kuna kasamaki pale, kuna mchicha kidogo, kuna pishori imeandaliwa pale, kuna kasoda.
Okay.
mkuu. Mkuu. Mkuu ni nini bwana?
Kuna kawai hapo kwa cheki kwa dining buda.
Ben. Eh?
Toroka.
Bro.
Ben, kwani wewe unapatana na kina nani hao mkuu?
Nani bana?
Unajua kijana unatatiza
Tupinie location.
Alhamdulillah, mimi nilizaliwa siku mzuri, nilizaliwa siku mzuri, nilizaliwa siku mzuri.
kichwa mkuu. Kijana unatatiza kichwa mkuu. Eh?
Nilizaliwa siku mzuri.
Ish.
Sisi tuna date Morio rada. Morio rada. Eh?
Walai bana.
Eh, sikia. Chapie, chapie form kuna quota. Tukia place ama cheki come tuchome, come tuchome, come tuchome kitu kama guys.
Fika kama unaona? Man bana.
Cheki. Story na drugs vijana. Tuache mihadarati.
Vijana wache mihadarati.
Tuache mihadarati, yeah.
Kweli kijana.
Tuache mihadarati.
Kweli.
Sasa mimi niko detox vibaya.
Kweli. Ina depend hiyo mihadarati inakubebaje man.
Lakini mazee msijudge mademu hivyo bana.
Unaona?
No, we are not judging.
Hatujudge. Cheza safe, cheza safe.
Unajua as much as Ben unasema ati watu wanaishi sisi bado tuko backward sana. Si story na kukua backwards man. It's you as a man.
As a man, yeah.
It's you we na pride yako na ego yako. Unaona?
Yeah.
Kama ni dem na date nyi watu mko serious, hiyo ni sawa bana. You guys can go, unaweza lala kwake venye unataka na si ati mazoea tena bana.
Yeah.
Bana. But sasa ni mtu mnaanza kujuana, msema ni mtu mmekutana tu leo ndako, see you come to my place na unajipeleka. Kijana, tutakuja kukubeba kesho asubuhi hapo kwa mlango mkuu. Tuende tukuzike. Man, hiyo ndo si mademu wote wako hivyo but you as a man, bwana, unajua it's more, mi naona it's more applicable dem akikuja kwako than wewe ukienda kwa dem man.
Hiyo ni setup bana. Kwako ya alafu kwa
Dem mwenyewe hujasikianga madem hata akisema sasa wewe unashinda kwangu daily na ulipe rent. Saa ingine kiburi napandanga hapa ama juu hivyo.
Sasa wewe na kama utashindaje kwake? Kwani una vitu za kufanya?
buda.
Wewe umeambiwa feel at home.
Umeenda
Usiseme
Umeenda hapo, umefunga katawel hapo.
usiku, kwani unaenda mchana? Vile umeenda usiku.
zi.
Beno unakuja kwangu ni towel mkuu. Mimi hata usiku
Unaenda usiku, mchana. Unaenda usiku.
Talking of
mchana bana umeambiwa I feel at home. Bro, umeambiwa feel at home.
which amesema na kazi ya kufanya kazi kwa wapi siku
Usiku.
Usiku asubuhi umeamka you want to go back home but dem amekwambia don't go.
hizi? Kijana una perform.
Ah, kijana una perform vizuri.
90 minutes 11 positions.
Bana, watu ukipiga ma 2 minutes una extend bana. Umeambiwa we kaa hapa.
Unakaa hapa bana.
Unajikuta mara Roro, mara Degea.
Kijana. Okay.
Okay, yeah.
Yeah.
Man, so I think pia ina depend na mwanaume.
Kijana unajikuta Prime Maldini.
Kuna wale watu wako free kufanya vitu kama hizo and then kuna mtu kwake ni big deal.
Kuna big deal.
Unaona, kuna mtu kwake ni big deal bana, ndio fikiria hata kusema acha niende kwa dem nikalale huko. Umepiga hesabu ingine mrefu sana man.
Umeandika will.
Unafaa utoke hapo ukiwa umeacha will by the way.
Next of kin.
Anything can happen. Buda, sahi relationships ina both ways. Sema ati madem tu peke yake ati wana date, ati dem huwezi pata dem na msee mmoja, but ina apply both sides. But heri wewe ushikwe na dem kwako than wewe ushikwe na dem kwake.
Kwako, yeah. Kwake, yeah.
Sasa unashikwaje ya zamani? Unashikwaje?
Ah, you never know bro.
Buda, kuna mtu analipa, kuna mbaba analipa rent pale bwana, amefika
How?
Sasa tunashikwaje buda?
kwake. Hakusema anakuja.
Kuna majirani bro, kuna majirani bro.
Yes.
Pia wanachangia bwana. Usisahau hiyo stuff bwana. Kuna majirani sikia, ukijana amezoea ukijana. 1 2 1 2 daily afande.
Okay, by the way, hiyo story tu na madem nini nini. Buda, unaweza taka mamorio wako, unaweza taka kuintroduce nini dem wako kwa mamorio wako. How wewe unaweza kuwa okay nayo?
Mimi naweza semaje? Mimi sasa cheki.
Unaweza ni trust mimi Lalai na
Naweza kutrust actually cheki.
useme tu hapo unaweza ni hey, Lalai, this is huyu ni dem wangu, huyu ndio mpoa.
Ya huyu ni buda, kwani nimekuintroduce mara ngapi wewe?
Yaani huja ni introduce kwa huja ni introduce kwa dem wako yoyote mko.
Cheki. Ya, buda, cheki, cheki, cheki. Relax, cheki tuko kwa kamera buda. Si cheki. Si
Oyugi, kwani mimi pia si introduce hii bana?
Cheki buda.
Ni muhimu by the way. Ni muhimu. Okay, wewe introduce tu Lalai peke yake, alafu nikuite form unipate niko na mama wako.
Unamwita form alafu form ni demu wake ndio umemwitia form.
Aya, mimi cheki.
Eh?
Nasemaje yani sijui kuintroduce. Kimi naweza semaje? Labda cheki, labda rafiki wangu kama watatu hivi wawili. Shona.
Kijana cha mchezo.
Ndio
Ati ukishaizalisha sasa ndio unaweza introduce.
introduce kitu kama hiyo. Lakini story sahi bana, sahi ni tricky bana. Sahi kidogo, sahi nikikuintroduce kidogo utapata alikuwa ex wako, shona.
Unacheza safe.
Sasa cheki. So for disappointments, acha cheki, cheki.
Siku hizi unaweza taka kwenda kuintroduce dem kwa more wako bana, kumbe alishaigonga.
Kwa au ni introduce dem wangu kwa Ben. Ah, buda. Kwani kwa ude kwa manzi ambia ah.
Lakini man mazee ni muhimu.
Ah, amecheki kaa chini sikia, ambia kaa chini nikupe kitabu. Kaa chini nikupe novel.
Aya, hata kwanza mwanaume akwambia, jana nyamazia enda kuambia wanaume wenzake huko nje.
Baba. Au unaonekana laughing stock buda.
Unasikia? Man.
Fuck.
Wasikia?
Unaona? Eh?
Muhimu wa kuintroduce ya it is ni muhimu kwanza kuintroduce shemshem bana. Tunaita mashemshem.
Lazima ajulikane.
Lazima ajulikane.
Ah, shem shem siku hizi yaliwa baba.
Lazima.
Oyugi bwana, si kwa ubaya.
Ah, we bana cheki bana.
Si kwa ubaya.
Hai.
Ben bwana amefanya situations zimekuwa weird huku bwana.
Oh, kwa bana cheki.
Ben bwana anajaribu kumaanisha nini kijana?
Na wacheki.
Anataka tupeane space.
Cheki
Kila mtu ape mwenzake space.
chezea cheki chorea boundary buda. Hai. Chinja buda.
Ben anataka kila mtu akuwe na space yake, sio?
Cheki podcast hii. Yes, pesa yake bana.
Yeah, by the way, tukitoka huko nilikuwa nataka bado narudi tuko kwa Boy Child man.
Okay.
Ukiomoka. Maze.
Nikiomoka, okay.
Maze, usituringie huku nje ama like usikae huku ukituonyesha kiburi ama anything, hati ukidhania sisi tuko lazy ama something man. Unaona? Like in short yani ukiomoka, maze, that doesn't qualify you kuona wale watu wajaomoka wako lazy yani, right?
Kiburi ni ile Kanye West. Okay.
Yaani kuna watu wana deserve hiyo kiburi mbaya.
Watu wana deserve.
Kuna wenye wana deserve yani.
Kuna wale wana deserve, but bro, the fact that wewe umeomoka na mi bado niko kwa ground haikupatii right ya sasa kuniona mimi niko lazy. Okay, madharo and all that ni sawa, but the fact that wewe umeomoka doesn't mean that mimi niko lazy, sawa?
Ngoja niweke hii glass hapa kwanza.
Hiyo ni fact bro.
Kijana mtakuja huko.
Inaweza kuwa hadi mimi na hustle kukushinda bro, najituma kukushinda, but ni ile time yangu haijajipa,
Jefi, okay.
Yeah.
unaona? So usikuje hapo na nionyesha tu madharau sababu wewe ume make it, unaona? Sasa kila mtu ako maze, venye nimesema tu, kuomoka ina
Yes.
Basi unajua inategemea sasa wewe utaichukulia vipi bana.
deadline man.
Inaweza kuwa hata mimi sikuoneshi madharau. Inaweza kuwa mimi sikuoneshi madharau.
Sema usha adapt,
Niko na naweza afford kununua range. Kwa nini sikuoneshe nimebuy range?
Yeah.
Hiyo ni madharau.
tutakuroga huku nje. Hapana jamaa.
Naweza afford kwenda Kempinski kula lunch.
Tutakuroga huku nje.
Tutaenda tuku
Kwa nini nisikuoneshe naweza enda Kempinski kula lunch?
Okay, guys.
issue ni usikuje hapo nifanye mi nakaa kuwa lazy sababu wewe umeomoka.
Bro, mimi as long as you crossed my line, I'll make you look lazy.
Unaona sasa?
Umesema hapo hakuna story ingine.
Period. Hakuna story.
Lazima tu anyway, sawa bana.
Alafu mimi nikijaomoka, okay, nikijaomoka, kabla niomoke guys, mtumie ka kitu bana. Leo unaweza inama bana.
Au sio?
Eh bana, mtumie ka kitu bana. Boy chala anaumia huku nje.
Boy chala anaumia.
Eh.
Nataka ka kitu.
Kijana akiomoka.
Acha mchezo bana.
Kijana akiomoka.
Nataka Wakenya wakuingilie venye anaitwa nani yule huyu msanii alimba hii gospel hii. Aitwa nani huyu mwenye hii ngoma imeenda viral sana hii? Aitwa nani? Kopa nani? Kopa Kigena ama something.
Huyu askari. Alikuwa anapenda ameshaanza kwamba
Bwana. Alikuwa ameenda bwana, huyu jamaa aliimba ngoma imeenda viral alafu akaenda akaanza kuomba Wakenya pesa.
Pesa bana.
Hapana, jaribu.
Unajua kuna Mkenya alikuwa ameenda mpaka akamuuliza, kwani si ndo tulikuambia utuimbie?
Kenyans wana ma comebacks.
Eh, man.
Kenyans wana ma comebacks.
Kenya na comebacks, bro.
Lakini hapana, mimi cheki, mimi si askari. Tumia kijana, tumia boy child.
Kijana, kwani hao ndo alikuambia ukue kwa podcast?
Okay, nimenyamaza.
Acha mchezo.
Umetumwa boy.
By the way, hii mentality ya fake it till you make it bana. Mnaionaje bro?
Okay. Fake it till
Fake it till you make it.
Kinini?
Kikiwe fake it till you make it.
Kimimi siamini so fake it till you make it.
Aje man.
Unaona, the more you fake.
So unaona ukisota unafaa uonyeshe watu huku nje umesota.
Sio tumesota zi. The more you fake, the more ile pressure inapanda.
Ah, buda mimi nitafake.
Ati check.
Ah, vizuri sana.
Sikia wewe nisikie.
Vizuri sana. Hata juu nimesota sasa hapo mkuje mkone nimeparara hapa hizi happen.
Ah ah, amshikiwa sema je, be you.
Be you, si ndio?
Yeah, actually be you.
Au sio?
Yeah.
Even the Bible yenyewe inasema ya kwamba ukiwa nayo unafaa ukae kama hauna. Ukiwa hauna kaa kama uko nayo.
Kaa kama uko nayo.
Sasa mimi ni nani?
Si ndio?
Mi who am I?
Fake it tu hivyo till you make it, si ndio?
Fake it till you make it, bro.
Yeah.
Mimi zi kuna Kuna history, kuna baadhi, kuna novel nilisoma ya economics inaitwa The Great Depression.
Inspire. Na ulianza kusoma lini?
Kijana, ulianza kusoma lini? Mbona mimi sijui mko?
Sijali.
Ulishika vitabu lini bro?
Nasoma bro.
Hakuna uko mampia asubuhi hadi jioni mko. Time ya kusoma saa Unatuchocha mko.
Mimi nasoma bana. Ah, actually check it. Unaweza enda Chrome mkatafuta myoceanpdf.com. Unaweza download.
I hope si ile Chrome ile
Zi, buda, mimi nimecheki. Ningeonyesha history, Chrome history, clear safi.
Unasema siku hizi umeenda huko umetafuta ma motivational quotes ama?
By the way, kuna hii myoceanpdf.com. Unaweza download kitabu yote.
Au sio? Ulienda ka download gani?
Mimi nimesoma kitabu cha the year economics tu. The Great Depression.
Okay.
Ushaona? The Great Depression. Yani iko USA, ushaona? Kuna inaitwa The Great Depression and Federal Activism. Unaona?
Yeah.
Kama uko na do, unafaa uishi, unafaa ufikirie kama maskini, unaona? Nikisota utafanyaje? Unaona?
Nionyeshe nimesota.
Yeah, kitu kama. Lakini
Hati kama uko na do unafaa uishi kama maskini.
Asiishi kama maskini.
Zi, kitu
Kijana.
Buda. My own money, my own money.
Bro.
Ai.
Bro, Oyugi, nikiomoka.
Kataa. Yeah?
Mtajua man.
Mimi najua.
Mtajua.
Actually, pia mimi
Nitapost. Okonko alisema aje?
Actually, pia mimi Pia mimi nitajua.
Buda nitapost.
Ila
Lazima. Yaani nikiwa nimesota, ilikuwa niko hapo kila mtu ananiongea mbaya. Alafu sasa nimeomoka ati nijikazie. Mtajua bana.
Actually, sawa, mimi cheki mtajua, lakini naweza semaje? Live below your means.
Yeah.
Okay.
Lakini unakuta fake it till you make it haimaanishi ya kwamba ati una pesa, uonyeshe una pesa ama una pesa.
Bro, acha nikwambie.
Mimi namaanisha hivi, it can also be in a positive way wakati maybe you are seeking for opportunity. Kuna places ukienda watu wanaangalia appearance.
Sasa sijakataa.
Unaenda kutafuta tenda, umeenda na mguu, utapewa tenda.
Kuna history kwa tukichwa hapa na yeye, Papa Dennis.
Papa Dennis, yeah.
Alifake it till make it kwa.
Man, alijimaliza hivyo.
Sasa unaona.
Basi sasa wewe unajua
The more you fake it, the more ile pressure, the more people expect more of you, bro.
Buda sasa ile life yenye tunaishi, life yenye tunaishi almost 80 ama 70% ya watu sasa kila mtu ana fake it man.
Anyway,
Ama Ben unakata
Lakini mimi ni mimi hivi.
Una get kwanza cheki RIP to Papa Deno.
Papa Deno, man.
Huyo kijana mimi as much as people walikuwa na story mingi, but sasa una get masai kuna ile aspect ya kuwa unajituma.
Yeah.
Na kuna opportunities ambazo lazima uoneshe you are capable of earning the opportunities.
Yeah.
Huwezi expect kama ni msanii upe collab na Diamond na kitu unaweza shoot now video mwanangu ni Vitz, bro. Can never work.
Au si haiwezi happen.
You have to put more effort.
Yeye mwenyewe ako na rules zake akikuja.
Yeye mwenyewe ako yeah, bro, umeshoot ngoma na Vitz. Unataka Diamond akupe collab aje.
Aje. Yeah, haiwezi happen.
Aje.
Yeah.
At least bana kuna levels na certain level unafaonesha kwamba kwa Yesu.
Saa kuna certain level, lakini sasa ukijaribu certain level bado haijafika kwako buda.
Si ndio sasa you are aiming there.
Ku aim usifake buda. Just be you.
Ah, mimi, man, mimi siwezi kubaliana na hiyo point yako man.
Oyugi mazee, mimi naona wewe utapigwa na baridi mpaka ufike.
Ah, hii siwezi kubaliana na hiyo point.
Si kupigwa na baridi bro.
Buda, si kila mtu huku nje unakutana naye anafaa kujua mashida zako.
Sasa ndio hapo. Lakini sasa hapo shida zako huwezi express kwa watu umechapa. Utaexpress je mtu shida zako na umechapa?
Ndio maana nakwambia like si kila mtu huku nje by the anafaa ajue shida zako huku nje. Sometimes man.
Yeah, ni kweli.
We kama mwanaume ama dem, you go through shit. So hata wakijua bro, hata wakijua watakusaidia na nini?
Mimi nasemaje? Sasa ndio nimesemaje? Ona? Ndio nimesemaje? Nikisema just be you. Mimi namaanisha focus on yourself. How am I going to achieve it mpaka nifike MMC? Ushaona kama M ya Diamond, ushaona? Kuna strategy nitatumia, lakini useme fake it buda, fake it till you make it.
Ah, fake it till you make it, man.
Ngoja tuseme kama huyu nani, huyu stupid boy. Sasa ametoa one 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 it Kitu kama hiyo, ushaona?
One it wonder.
Sasa ngama sasa ku fake it till buda, pressure ingepanda buda.
Mazee, oh, semi kwa ubaya, lakini mazee lazima kwanza wewe mwenyewe ujiinspire that yes, I can make it.
Lakini kuna kuinspire zingine za kidwanzi buda.
I can make it. Sio ati mazee, yani wewe yani
Kuna inspire zingine za jaba bro.
Umeitwa interview, unaenda interview na yebo yebo. Omba hata kiatu bana, at least yule hata kama hujakunywa chai lakini ukiingia pale yani unaonekana yenyewe.
Ile iko.
Sasa hapo umefake ama hujafake?
Ile iko.
Is that you?
Ile check, ile tujakataa iko. Kuna ile una the one the more you fake it,
The more you make it.
Can't be bro.
By the way, mazee talking
Pressure itakusikia saa utaona kitu vitu itakuwa vitu vinaenda according to wewe, lakini itakuja siku moja ile pa kama sasa ulisikia Azziad sijui last month ama last week. Watu wanaanza kusema anaanza ku fake it life, lakini of which sijui mimi siko kwa siko kwa hizo shit, lakini nasemaje social media bro, usifake it kitu buda, usifake it kitu, just be you.
So you Be yourself,
Man.
You be yourself, Yeah.
real.
Sasa hebu try kuimagine
In case of the mental health, unaona? Papa Juice unasikia ni alijinyonga ama?
Alijiua, alijirusha chini.
Sasa unaona?
Alijirusha from sijui first floor ama ilikuwa ni second floor. Alijirusha chini.
Pia pressure kufake it, unaona? Consequences ndio hizo.
Yule haikuwa ni story na kufake it. I think management and all that. Juu hizo video kwana alikuwa na shoot pesa alikuwa anatoa wapi? No,
Unajua sasa the example yenye umepeana, unajua kuna a lot of stories zenye zilikuwa. Na sasa unajua sisi we are not there to hear the side of the story.
Sisi tulifanya kusoma actually.
Tulifanya kusoma. Sasa hujui mwenye aliandika, alikuwa kwa biashara, you don't know the intention.
Aliandika intention ilikuwa gani, exactly. Siku hizi bana, by the way, you don't
Unaona? Kuna examples mingi tunaweza tukatumia na zikatuinspire. Unaona?
Okay.
Tukafanya nini?
Ndio zikatuinspire.
Zikatufanya nini? Zikatuinspire. Unaona? So huwezi jua Papa Jones, Papa OG mwenyewe kale amejenga mansion, hujui kama ni loan ama ni nini, lakini sasa ametufanya nini?
Mimi kinaweza inspire wasee.
Ametuinspire.
Kinaweza inspire wasee. Kuna hii quote ya 50 Cent inasemaje? Get try
Get rich or sijui whatever.
Yeah,
Die, nini, die young try, kitu kama die Get rich or die young trying.
kitu kama hiyo, yeah, hiyo inaweza inspire wasee.
Ndio hivyo sasa, what is the meaning of die and trying?
Yeah.
You get the moolah, man.
Ni ung'ang'ane bana, unaona kuna buda fake it.
Ung'ang'ane, man.
Wewe as much as hutaki kukubali hiyo story, but anyway, hiyo topic acha mi kitu na believe as long as unajituma man, as much yani bora tu hustle yako legit, unakumbuka sajaa ukiamka asubuhi, unaona, ukilala unashukuru chenye umepata.
Kuna watu wana sacrifice yako.
Mi kitu moja na believe hivi, hakuna mtu alizaliwa akitaka kukufa akiwa maskini man.
Yeah, man, yeah, man. Hakuna man.
No one alizaliwa akitaka kukua maybe ati mi nikuwe security guard, nikuwe cleaner ama nikuwe hawker somewhere.
No one.
You see, all of us had some big dreams somewhere.
Kabisa, yeah.
Life happens, right? So respect hustle ya msee. Respect hustle ya msee. So alafu time hivyo ndo na deadline man. Hakuna deadline ya kuomoka.
Sawa, alafu ile sacrifice unaona cheki, the more sacrifice you put on yourself, trust me, kuna mtu anakuona, kuna mtu ana kuna mtu anakuona mara hata kama Mungu, kuna mtu anakuona, kuna mtu anakutumia, anaambia.
Yeah. Alafu siku hizi unajua chances ni kidogo bana. Ben bana, tunaweza tusema tujitoe hapa twende mahali bana kidogo kuna mumama hapo amependa kijanangu Ben. Ben bana, acha ujinga. Sasa story zako za ati sijui uko na mapenzi huko.
Acha niwaambie kitu kimoja.
Kijana, acha ujinga.
There's a difference between working hard and working smart.
Ona, okay, sawa sawa.
Yeah, unaweza kuwa Oyugi naona na work hard.
Umenifunga. Anataka kuwork hard.
Mimi na work smart.
Hii Kenya sahii hakuna kuwork hard man.
Ni kuwork smart mazee.
Ni kuwork smart sahi.
Bro, ni kuwork smart mazee.
Sahii ni kuwork smart.
Sawa, kuna cheki.
Eh,
Mimi cheki, mimi siangalii short term effect, unaona?
angalia long term.
Long term.
Unaangalia long term.
As ukianza unaanza cheki, work hard, work hard. Na ile trial and error method, ushaona?
Yeah.
Know your strength, know your weakness.
Yeah.
Unaambia ile work hard, work hard until you start working smart.
Yeah.
Na ile cheki na stuff. Ukianza kuwork smart sasa hapo bro, hakuna vile utarudi chini. Hakuna, trust me. Ukishafika hapo top sasa it's all about consistency.
Consistency.
Yeah, ushajua cheki. Kurudi huku chini haizi.
Ni ngumu.
Itakuwa ngumu.
Ni ngumu.
I'm almost there, my guys.
Me, I prefer working smart, bro.
Sa
Ah, ever, man.
Uta work smart. Lakini kuna mahali itabidi uanze ku work hard. Huwezi work smart all of a sudden ati, na work smart pap. Haujui venye
You know when you work smart, you will have people working hard working for you.
Sijakataa. Ndio hiyo, for you to work smart, you must work hard, bro. You must know this hii ni strength yangu na hii ni weakness yangu. Ushaona? Ama kwa mfano umefungua biashara, bro. Si una biashara? Unajua hii ni strength hii, ikifika time fulani pa sales zina boost, ikifika time fulani pa sales zinashoot.
Sales zina
Sasa kuna strategy una implement, ushaona? Hapa sasa ndio hiyo mimi ndio na prefer ku work smart.
Work smart, yeah.
Ushaona? Yeah. Kabla hapo ulikuwa una work hard, unajaribu kutafuta date fulani na hii fulani sales as you. Sijui kama mmenielewa, sijui kama mmepata point yangu, ushaona? Sasa mimi nasemaje? Work hard.
Nakuget.
Work hard, upate ile strategy ndio uanze ku work smart. Huwezi all of a sudden huwezi amka ile pap uka work smart. Huwezi niambia Ben sasa story of which ya mama. Hujai kati ya mama.
Buda, by the way umenikumbusha story. Me, I have a friend of mine. Kuna boys fulani. Yeye sasa alikuwa na work smart. Unajua boys alikuwa anaenda hapa hizi club hapa hizi za Nyali hizi. Alikuwa anaenda club za Nyali hapo.
001 hivi.
Hapana, 001, I think sometimes back. Who boys, yeah, bwana, yeye ni lover boy, man. No, hakuna story na working hard. So what he used to do, anaenda anakodisha gari. Gari ya maana, man, anakodisha gari ya maana, anaenda pale club. Club ya wenye pesa ndo anaingia pale. So he just parks the car hapo nje, alafu anatulia hapo nje.
Amejiamini.
Anatulia tu hapo nje. Sasa hii ni kuangalia ni magari gani zinaingia. Then ana spot tu dem moja tu. Akisha spot tu dem moja, si anaacha dem anaingia na anamfuata tu nyuma hadi anajua place dem anakaa. Aendanga hapo anaitisha tu drink, anatumanisha, anambia pia madam drink pale. Madam anapewa drink pale, anambia hiyo umepewa na ule msee. Imagine kidogo kidogo madam ndivyo ashafika. Kidogo kidogo jamaa ndo ako na madam kwa gari. Na gari alikuwa amekodisha. Kidogo kidogo madam amependa. Sasa hiyo ni working smart ama ni working hard?
Working 100% smart.
Si unaona sasa jamaa hivyo ndo Unaona strategy.
I got you. Let me show you strategy.
Strategy.
Sikia,
unatumia pesa kupata pesa, lakini you are working smart.
Hapo sasa sijakataa ile lie. I got you. Lakini before aanze ku vitu vianze kumwendea venye vilikuwa vinamwendea. Kuna mistakes alikuwa anajua nikifanya hivi lazima kuna mahali alikuwa akienda wrong, ushaona? Ndio hapo hiyo time alikuwa na work. Sijui kama unanipata.
Nani huyo alikuwa na Acha
Huyo lover boy wako? Huwezi niambia all of a sudden cheki. Na na sport team mama buda, kwani una juju, bro?
Kijana kwanza amekuwa mtu wa mama, bwana. Huyo kijana amekuwa mtu wa mama, acha work hard hata once, bwana.
Sijakataa.
Ni working smart tu. Yeye anapata wenye anakuja akiisha anajitoa.
Okay, actually cheki. Sasa sijakataa. Actually mimi naweza semaje? Huyu boy sasa amkati all of a sudden sijui niende Nyali, sijui nikafanya hivi na hivi.
Sasa
Alisema cheki, alisemaje? Hiyo strategy yake. Kuna mahali alikuwa na weakness na kuna mahali alikuwa na strength. Ushaona? Sasa yeye alionaje? Mwanaume lazima urejectiwe, buda. Sio story ya lover boy. Lazima kuna rejection, buda.
Buda, kama umerejectiwa ni wewe, man.
Sijakataa. Sawa, cheki. Enda cheki.
Sisi tunaenda
Sijakataa. Sawa,
sisi tunaenda place yenye tuko sure na venye chini ya maji, unaona?
Sawa. Talking of which, mimi naweza wapatia. Unaona pale 10 Street, Nyali. Pale kuna mama wanaangalia hadi tennis, bro. Hadi golf. Buda, kuna wamama. Mimi enda mjaribu bahati yenu. Ila leo unaweza kutoka mkono mtupu, bro.
Au sio?
Hapana jaribu.
Buda, yani hadi mimi una confidence na mimi.
Sasa ndio maana Inahitaji strategy.
Sijakataa, confidence, sawa.
Una confidence na Ilalai hapa.
Ilalai kijana mauzo.
Bwana, acha mchezo,
Sikia, sijakataa.
Ilalai mauzo.
Sijakataa.
Dunge tu luku vizuri bwana.
Kijana huyo.
Sijakataa.
Amanda tu luku vizuri, bro, uko sure sirudi na mama hapa kwa nyumba.
Ah, mazee Ilalai kwanza wewe.
Acha mchezo, Ben, sirudi na mama hapa ndani, man.
Sijakataa. Buda.
Si eti mama wa mama bro.
Wa mama kama kadhaa, si ndio?
Kadhaa wa.
Na mimi je?
Hiyo ndio inaitwa working smart.
Hawa.
Na mimi je?
Ah.
Msema muone ndevu.
Swali kwanza unafaa ujiulize wewe, kwanza ujiulize.
Msema muone mustache.
Oyugi, ni nini na hizo ndevu zako mbili, man?
Hapo ni mustache.
Ni nini na hizo ndevu zako mbili?
Eh, bana, eh?
Oyugi kwanza unafaa ujiulize, hata si story ya kupanda. Je, jiulize, je, nitaruhusiwa kupita kwa gate?
Utaruhusiwa kwanza kupita wewe kwanza utaambiwa uko under 18 kwanza kijana.
Yeah, si story under 18.
Wewe kwanza utaambiwa uko under 18.
Si story mtu kama mcheki, mtu kama msa actually naweza kwenda club ni kwa ngapi?
Unajua majenzi hawaruhusiwi club, ni vile tu favors unafanyiwa.
Sikia, Zi, zi, Actually, ona ile live. Naweza kwenda club niko 19. Na club ilikuwa nikienda zilikuwa hawaziruhusu mtu under 25. Ushaona? Na nilikuwa najiuliza nilikuwa naingia vipi?
Huyu alikuwa anaenda music.
Mimi
Si, buda. Mimi nishaenda mpaka kwa jazz bana. Hapa, I've been to places bana.
Au sio?
I've been to places bana.
Au sio?
Sherehe nimekula vibaya, nimekula na adabu.
Umepiga sherehe.
Hapa hii Mombasa si Kuna wakati tulikuwa tunapata refa sema unaangalia kijana mfupi anafikaje hizi Unakumbuka bro, kijana mfupi kijana anafikaje hizi buda.
Oh, Au sio?
I've been to places bro.
Au sio?
Yeah, I know what I'm talking. Sasa ile time nilikuwa nasema kifika hapo basi atachukuliaje? Sasa nafikiri nimefika pale kiutu uzima, mambo poa. Napiga simu na fake call. Hello, hello. Uko meza gani? Hapo mbele ya bouncer. Bouncer sema ubozi ni kama kuna meeting sana naruhusiwa kuingia. Kuangalia sasa wengine wameng'ara vijana vibaya sana wako na mashauri lakini that was my strategy nilikuwa nikiingia club, yeah.
Okay.
By the way, as we go to inaitwaje Valentine's moods, watu sasa ni mamood ni za Mavalentino.
Valentine is coming. Where are your girlfriends?
Valentine,
Nyinyi mnashinda hapa mkisema oh sijui.
Oyugi mimi najua, unajua Oyugi mimi najua unanichocha lakini uko na kadem mahali. Najua tu hiyo date ikifika tu.
Relax bwana. Relax bana.
Ben tayari ashajitoa. Unaona? Ben ashajitoa. So
Mimi niko
Mimi nasikia mkuu.
Ben anasema ako fully booked.
Nasikia mkuu. Naomba nijitoe kidogo hiyo siku ikifika. Naomba nijitoe kidogo.
Mimi hiyo ndio siku yangu ya kutafuta pesa. Sijui niwaletee maua hapo. Sijui niwaletee maua hapo niwauzie.
Utuletee maua aje sasa?
Hiyo siku.
Unajua mimi nimekuwa nikiwacheki nyinyi. Sasa tuletee maua.
Ben ni nini lakini na wewe bana?
Tuletee maua aje sasa?
Ni nini bana? Si mimi nakuja kuwauzia.
Yeah, relax.
Si mimi nakuja kuwauzia Ben.
Tuletee maua aje sasa?
Ni nini kijana?
Sister ya maua, zi zi, sikia.
Ben acha ujinga.
Zi, sikia, sikia, sikia.
Nini bana?
Sister ya maua, zi, relax. Huyu hapa, zi, huyu hapa alisema analetewa maua. Sawa, wewe huyu anaweza kuwa perfect person, cheki.
Ben ni nini?
Asikia, relax, relax, relax bro. Cheki.
Ben, huyu kijana kuna issue na mimi huyu.
Zi, sister ila lie.
Huyu kijana behind the scene tutakwenda tukashikane matai huyu.
Zi, alisemaje?
Simuelewi.
Zi, alisemaje? Yeye anakuja kuletewa maua.
Huyu simuelewi.
Ila
Nataka
Na mimi
lie.
kumshika mashati huko nje.
Anakuja kuletewa maua.
Ben uko na issue
Alikuwa anasema anakuja kuletewa maua.
Si amesema analetewa maua by the way.
Lakini sijasema.
Promote, promote, promote my G.
Promoter brother bana. Mimi nimesema this Valentine naenda kuleta maua niweke pale kwa busy.
Okay.
Mkuja mni, wewe umesema naletewa maua. Si utakuja kuchukua maua kwangu mkuu.
Oh. Oh.
Sasa ulikuwa unadhani nataka kupea maua. Bora nikupea maua kijana cha ujinga bana.
Aya mazee, Si mimi hata nimeshindwa bana, like.
Ai. Acha kijana cha mchezo.
No Didi, no Didi, no Didi, no Didi.
Bora nikupea maua. Hii bwana sisi
Huyu hata wewe ulikuwa unataka kuniletea maua.
Buda, hii yangu naikata bro. Hii yangu naikata bro. Haiwezi bana.
Ai, by the way, tukienda
Lakini by the way, Valentine mazee inafaa pia to show some love
Yeah.
si ndio?
kwa kila mtu, si wale
Man,
Moja.
ambao tunawapenda, mapenzi wetu.
exactly.
Yeah.
Kuna watu pale nje unafaa to show some love pia, wale watu ambao wana hustle pale, kina mama mboga,
Yeah, man. Yeah.
Si
mahawkers pale, watu ambao wanatupromote katika biashara zetu.
Si ndio?
Yeah, marafiki zetu, family members.
Yeah, man.
Let's show some love mazee.
Wallahi.
Yeah.
Friday mnaweza nipata Mumbai, India, wigi na mapenzi ya Kihindi. Kidogo tu.
Au sio? Na gitaa tu. So what we chenye tuna so si by the way, kwa wale wapenzi wapenda nao, all the best bwana.
Yeah.
Sisi tutakuwa tunauzia maua by the way, you can come.
Zi.
Mimi nitauzia maua.
Mimi nitakuzia ushindi.
Nitawapea maua. Utaniuzia ushindi?
Sabuni ya ushindi.
Acha mchezo. Acha mchezo.
Nakuza sabuni ya ushindi kijana.
Bei tukikamaliza mi leo ushaka tukikamaliza leo nataka niseme nini?
Ashakata.
Kuna kitu moja as much as tunaingia kwa Valentine's mood, mi nataka nimalize na hii ama Ben uta nini? Uko na anyway, let me just finish nikimaliza hivi. Kuna hii quote man. Ili ni hit too deep. Inakwambia, hey, can you remember who you are before the world told you who you are? Mazee kitu ina hit deep. Ben, mazee unaweza kumbuka who you are, who you wanted to be before dunia mazee ikwambie wewe unafaa kuwa nani. Kijana ulikuwa unataka kuwa daktari but life imekupush.
Hey, wanasemanga anything can do.
Man. Yeah, man.
Yeah, anything comes my way, I'm good to
Mimi buda.
Sahi this year we go for our dreams maze.
go.
This year nimesema
Yeah, we go for
Mimi dream yangu
hii ndio
our dreams.
hiyo.
mwaka ya kuendea our dreams man. Hii ndio mwaka ya kuendea dreams.
Mimi dream yangu nilikuwa nataka kuwa hiyo time nilikuwa primary, nilikuwa nataka kuwa Evans Gicheru, CJ, yani Chief Justice hiyo time. Nilikuwa activist shule vibaya sana.
Mimi nilitaka kuwa surgeon.
Ai wewe.
Nilitaka kukuwa surgeon. Mimi nilitaka kuwa surgeon, sasa kijana ako na dreadlocks. Kijana bwana amekuwa we.
Hiyo story, unajua vile unajua wewe ulikuwa modem mazee.
Kijana ni nini?
Nafaa tuendelee story baadaye.
Ben ni nini?
Oscar, teacher on duty, teacher on duty.
Tuendelee story.
Story cut.
Ulikuwa sikia teacher on duty, Mr.
Story cut.
Like and share.
Like and share mazee.
Ulikuwa sikia teacher on duty. Wewe kijana lala preps.